Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, baada ya kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club kuweza kupoteza mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya Mtibwa Sugar usiku wa Januari 13, kikosi hicho chini ya kocha wake mpya Sven Vanderbroeck kinajipanga sasa kuweza kuwa na mwanzo mpya mara baada ya matukio ama matokeo yasiyoridhisha waliopata siku ya Januari 13. Kama tunavyofahamu, Simba iliweza kupoteza mchezo kwenye mchezo huo wa fainali dhidi ya Mtibwa Sugar, na kama tunavyofahamu itaelekea ama imeshatua kule mkoani Mwanza kwa ajili ya mchezo dhidi ya Alliance Football Club, mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 15. Na taarifa ambazo zimekuwa zikitoka ni kwamba Simba iko motivated kuhakikisha kwamba wanaweza kupata matokeo ama kupata alama tatu muhimu katika kikosi ambacho wataweza kukishusha siku ya tarehe 15 dhidi ya Alliance Football Club pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Imekuwa ni matokeo ya kukaraisha kidogo kwa mashabiki mara baada pia ya matokeo ya mechi ya watani wa jadi kuweza kutoka sare ya jumla ya mabao 2-2, matokeo ambayo hayakuwafurahisha sana mashabiki, lakini wengine walikuwa na tumaini kubwa kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo Simba Sports Club ilienda kushiriki na ilikuwa ikitamani kukutana na Dar es Salaam Young Africans kule, japo haikufanikiwa mchakato huo na Simba Sports Club ikaweza kufungwa kwenye fainali, kitu ambacho kilionekana kuchafua hali ya hewa ndani ya klabu ya soka ya Simba, kwani licha ya mashabiki tu kuweza kukasirika na kutoa maneno mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mwekezaji wa timu hiyo na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi alitangaza kuweza kujiuzulu nafasi yake ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, japo baadaye baada ya kushauriwa akaweza kubatilisha uamuzi wake huo na kurejea kwenye nafasi yake. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo hali ya hewa ilichafuka kidogo mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kupoteza mchezo wa fainali dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini kitu kinachoonekana hapa ni kwamba mashabiki wengi wa Simba, viongozi, lakini pia kila mtu ambaye anahusiana na Simba kwa namna moja ama nyingine hapendi kuona timu hii ikiweza kufeli ama kushindwa kudeliver kile ambacho mashabiki wanataka kwa muda ambao unatakiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatoa maswali mengi sana endapo Simba Sports Club inafeli kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano, ukitizama mchezo ule wa fainali ya Kombe la Mapinduzi, ni jinsi gani ambavyo Simba inafungwa na Mtibwa Sugar bila hata kuwa na ile njia ya kutafuta matokeo kwa ulazima, kwa sababu kama uliweza kuona kikosi kilichopangwa kidogo ndo kilianza kutia shaka na kuona jinsi gani ambavyo kama mwalimu Sven Vanderbroeck alichukulia ile fainali kwa asilimia zote kwamba anataka kushinda, ni kitu ambacho kiliwapa maswali mengi. Lakini pia aina ya uchezaji ambayo ilikuwa ikionyeshwa kwenye mchezo ule ulikuwa ukiwapa sana mashaka wapenzi wengi wa Simba Sports Club. Lakini pia inaaminika kwamba endapo timu inapata fursa ya kufeli ama ya kufungwa, basi ndio muda sahihi wa kuweza kujipanga na kuonesha kile ambacho wanacho. Na pia kama tulivyoweza kusikia Mohamed Dewji aliweza kutaja vitu vingi ama fakta nyingi sana ambazo zinapatikana ndani ya Simba Sports Club, yani vitu ambavyo vinaifanya Simba iweze kuwa the top club hapa nchini Tanzania kwa muda wote, lakini muda wote kuanzia msimu uliopita tangu aanze kuwekeza Mohamed Dewji akitaja vitu ambavyo vilabu vingine haviwezi kupata. Analipa mishahara ambayo inakaribia zaidi ya bilioni 4, analipa bonus, analipa vitu vingi sana ambavyo wachezaji wanatakiwa at least kila mechi waweze kupata alama tatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mo aliweza kukiaddress kwamba ni kitu ambacho kinamuumiza sana, na aliweza kama ujumbe alioandika aliweza kushauri kwamba aliweza kutaja kitu ambacho kinamuumiza ni kwamba Simba inashindwaje kupata matokeo mbele ya timu ambayo hawalingani hata kwa namna moja. Lakini ukija kutizama huu ndo mchezo wa mpira wa miguu. Lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram wa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara, mara baada ya vuguvugu hili kuweza kuchafuka, Manara aliweza kuposti na kuandika kwamba baada ya kuchafuka hali ya hewa, sasa ni muda wa Simba Sports Club kurejea kwenye ule ukurasa mmoja kuhakikisha kwamba mchezo unaofuata dhidi ya Alliance Football Club pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba wanaweza kupata matokeo na kupata alama tatu muhimu, kwani wakati huu sio wakati wa kubishana tena, sio wakati wa Kuangalia tofauti za Simba zinatokea wapi, sio wakati wa kutizama ni nini ambacho kimejiri kwenye michuano ya Mapinduzi, sio wakati wa kutizama mechi ya Yanga, sio wakati wa kutizama mchawi ni nani, ila ni wakati wa kutizama Simba Sports Club inatakiwa irudi kwenye umoja wake na kuhakikisha kwamba inarudi strong kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na kutafuta alama tatu kwenye kila mchezo ambao utaweza kushuka. Kwa hiyo hizo ndo updates zilizoweza kutolewa hivi leo, na kama tulivyosikia Deo Kanda atakosekana kwenye michezo hii miwili ya kanda ya Ziwa dhidi ya Mbao FC, lakini pia dhidi ya Alliance Football Club. Kwa hiyo tunategemea maingizo mapya kwenye kikosi kama Luis Jose Miquissone atakuwa ni sehemu ya kikosi na ataweza kudeliver kile ambacho wanasimba pengine wanakitaraji kutoka kwa Luis Jose Miquissone ambaye amesajiliwa kunako dirisha dogo. Kwa hiyo Haji Manara amewataka wanasimba wote kuhakikisha kwamba hawatizami tena nyuma sehemu ambayo wamekwama kwenye michuano ya Mapinduzi ama kwenye mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, bali wanatizama mbele na kuona jinsi gani ambavyo Simba itatetea ubingwa wake. Kwa hiyo ni amewataka mashabiki waungane na wawe kitu kimoja, waache zile tofauti mbalimbali za mitandao ya kijamii, waache kukosoa wachezaji, waache kukosoa sijui timu gani imefanya nini, bali wao wa focus kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Alliance Football Club na kuhakikisha kwamba wanaweza kukusanya alama tatu muhimu katika mchezo huo mgumu kabisa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo so far hichi ndicho kitu ambacho kinaweza kuendelea baada ya Simba kuweza kuanguka kwenye michuano ya Mapinduzi, na jana tuliona mara baada ya kurejea kwenye bandari ya jiji la Dar es Salaam walipokelewa kwa kuzomewa sana na mashabiki, walipokelewa kwa zile tunasema buu sana, walipigiwa mpaka wanapoenda kupanda gari. Ilikuwa ni kitu cha kusikitisha kwa upande wa wachezaji kwa kupokelewa kwa design ile. Kwa hiyo so far ni kitu ambacho inabidi mashabiki waelewe kwamba mchezo wa mpira wa miguu unakuwa hivyo sometimes, sio kila mara utapata matokeo ambayo unataraji kuyapata. Inapotegemea unapata matokeo, unaweza ukakosa matokeo, lakini pia haitakiwi kuwa disappointed kiasi hicho, kwani hata Mtibwa Sugar pia nayo ni timu. Kwa hiyo huwezi kushangaa kwa nini Mtibwa Sugar ameshinda, bali unatakiwa kuwapongeza na kuona jinsi gani ambavyo walijiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Hebu nipe mawazo yako wewe, unazungumziaje comment ya Haji Manara kuhusiana na wanasimba kurudi na kuwa kitu kimoja?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.